Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja: barabara ya njia 4, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika. Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana.